Ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali imeonyesha kuwa baadhi ya kaunti zilitumia mabilioni ya fedha katika miradi ambayo haina manufaa kwa wananchi katika mwaka wa kifedha mwaka 2019 mwaka 2020. Ubadhirifu huo wa fedha ulitokana na miradi ambayo ilitekelezwa vibaya au ambayo imeachwa na miradi mingine ikiwa ni miradi ya hewa na haijakuwa na manufaa yoyote kwa mwananchi wa kawaida hadi leo.
Ufichuzi huo unajiri wakati ambapo baadhi ya wakandarasi wamekuwa wakilipwa mabilioni ya fedha ilhali hawakamilishi miradi waliopokezwa katika wakati unaofaa. Wengine nao hufanya kazi duni ilhali mwishowe hulipwa mabilioni ya fedha na kaunti. Imebainika kuwa miradi ambayo haikamilishwi na mingine ambayo pesa nyingi hulipwa na haianzishwi huwa imepokezwa mikononi mwa wanasiasa ambao hawana ujuzi wowote kuhusu utekelezaji wa miradi hiyo. Kwenye ripoti yake, mkaguzi wa serikali Nancy Gathungu alitaja kuwa kaunti za Kitui, Nairobi, Kisumu, Nyandarua, Samburu na Vihiga kama zilizokuwa na ubadhirifu mkubwa wa kifedha, kaunti hizo sita zikiwa zimetumia zaidi ya shilingi bilioni 23 kwenye miradi ambayo haijakamilishwa na mingine ikiwa miradi hewa. Kuthibitisha hasara ambayo Wakenya wamekuwa wakipata kutokana na miradi mibovu, Nancy Gathungu alitoa mfano wa kaunti ya Kisii ambapo mwanakandarasi alipewa tenda ya kujenga mabomba ya kupitishia maji taka na kulainisha barabara ya Masakwe kuelekea Nyanchogu kwa gharama ya shilingi milioni 3.9. Katika kaunti ya Mombasa, ujenzi wa uga wa michezo ulicheleweshwa ilhali pesa zilikuwa zimelipwa kwa mwanakandarasi mnamo mwaka 2018. Hata hivyo, wakati wa ukaguzi wa mradi huo mnamo mwaka 2020 ni asilimia 7 pekee iliyokuwa imekamilika ilhali ilikuwa imesalia miezi 14 pekee kwa mradi huo utumike. Kaunti ya Marsabit nayo ilimulikwa kutokana na matumizi ya shilingi milioni 43 kununua vifaa vinavyotumika afisini. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, ujenzi wa kiwanda cha kuhifadhi maziwa katika kaunti ya Uasin Gishu ulikuwa umekamilika na hata vifaa kama jokovu kuwekwa, ila tatizo ni kuwa hakijaanza kufanya kazi kwa kuwa bado hakijaunganishiwa umeme na maji. Ubadhirifu huo pia ulijitokeza kaunti ya Garissa ambapo mwanakandarasi alilipwa shilingi milioni 2 kukarabati barabara ya Galbet. Hata hivyo, alifyeka kichaka na kufanya kazi kwenye kilomita 7.5 pekee badala ya kilomita 15 kinyume na makubaliano yao na kaunti. Fiona Kenga, Look Up TV, Nairobi.
Naam, kwingineko waziri